Iran imeanza kuitunushia misuli Marekani. Rais wake Masoud Pezeshkian anamtunishia misuli rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Katika siku za hivi karibuni, rais wa Marekani Bwana Trump alisema yupo tayari kufanya mazungumzo na uongozi ama mamlaka za Iran juu ya masuala ya nyuklia, lakini wakati huu rais wa Iran Masoud Pezeshkian amepuuzilia mbali wito wa rais wa Marekani Bwana Trump wa kufanya mazungumzo hayo, akisema kwamba hatajihusisha na vitisho na kumwambia Trump afanye anachotaka. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya Iran ambavyo vimeripoti siku ya Jumanne jioni. Hayo yanajiri baada ya kuongezeka kwa mvutano kati ya Marekani na Iran. Lakini ni nini ambacho Donald Trump alikisema? Donald Trump alisema anataka kufanya mazungumzo ya makubaliano ya nyuklia na Iran, na alituma barua kwa uongozi wake wiki iliyopita akisema anatumai kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ingekubali kuzungumza juu ya masuala muhimu hasa ya kinyuklia. Alisema Bwana Donald Trump, nilisema natumai mtajadiliana kwa sababu itakuwa bora zaidi kwa Iran. Trump alisema katika mahojiano na kituo cha matangazo cha Fox Business Network siku ya Ijumaa. Lakini wakati huu Bwana Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, hatimaye amegoma. Hata hivyo, inadaiwa kwamba hata barua iliyotajwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliituma kwa Ayatollah Ali Khamenei bado haikutolewa majibu, na kwamba Iran inasema haikupokea barua hiyo. Lakini pia Iran imesema kwamba kamwe hawatoweza kukubali mashinikizo katika masuala ya nyuklia. Trump baadaye alisema siku ya Ijumaa kwamba kuna kitu kitatokea na Iran hivi karibuni, na kuongeza kuwa anatumai kuwa ni makubaliano ya amani ambayo yanazuia mpinzani kupata silaha za nyuklia. Nadhani wanataka kupata barua hiyo. Njia nyingine ni lazima tufanye kitu kwa sababu huwezi kuruhusu silaha nyingine za nyuklia. Barua hiyo ilionekana kutumwa kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, na ikulu ya White House haikujibu mara moja ombi kuhusu suala hilo. Kadhalika, katika siku za hivi karibuni, Urusi imesema kwamba haitoiacha Iran katika mazungumzo hayo na Marekani, lakini itahusika moja kwa moja katika mazungumzo hayo. Ikumbukwe kwamba Urusi na Iran zimeingia katika mahusiano ya kidiplomasia na kwamba yanasaidizana katika maeneo mengi ikiwa ni pamoja na masuala ya uchumi, lakini pia hata masuala ya kijeshi. Na wakati huu mataifa hayo yapo katika mpango wa kufanya mazoezi ya kijeshi wakihusisha China, na ni mazoezi ya majeshi ya majini, na ni katika mwendelezo wa ushirikiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo. Lakini wakati huu Rais Masoud Pezeshkian anasema kwamba hatoweza kufanya mazungumzo na rais wa Marekani Bwana Donald Trump katika kile kinachotajwa kwamba ni katika kuilazimisha Iran itake isitake iachane na masuala ya urutubishaji wa uranium katika utengenezaji wa nishati ya nyuklia. Hasa wao wanadai kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya raia tu na si kwa ajili ya kutengeneza silaha za nyuklia. Mara kadhaa nchi za Magharibi zimekuwa zikiweka vikwazo dhidi ya Iran kutokana na kile wanachosema kwamba wanarutubisha kiasi kikubwa cha uranium ambayo kilifikia zaidi ya asilimia 60, kama ambavyo ilielezwa na shirika la atomiki duniani IAEA kwamba nchi hiyo imerutubisha zaidi ya asilimia 60 ya uranium na kwamba kuna uwezekano mkubwa wakatengeneza karibia makombora 4 hadi 6 ya nyuklia. Baadhi ya makamanda nchini Iran walisema wanahitaji nchi hiyo ikubaliane na makamanda kutengeneza silaha za nyuklia, kwani ndio silaha pekee ambazo zitaweza kulilinda taifa hilo. Hata hivyo, kutokana na sheria za kidini katika taifa hilo, Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, ndiye mwenye mamlaka ya kutoa nafasi ya utengenezaji wa silaha hizo. Lakini mamlaka katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hasa uongozi mkuu, ulishakataa Iran kutengeneza silaha za nyuklia, wakidai kwamba silaha hizo zina uwezo wa kuua watu wengi na kuleta athari kubwa, na katika ulimwengu wa Kiislamu hilo ni jambo ambalo halikubaliki. Basi wakati huu mataifa ya Magharibi yanaamini kwamba bado Iran ina silaha za nyuklia na ina mpango wa kutengeneza silaha hizo, na hata baada ya kuingia madarakani kwa Rais Donald Trump, Israel ambayo ina uhasama mkubwa na Iran iliapa kwamba lazima ishambulie katika maeneo yenye vituo vya nyuklia vya Iran. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Bwana Israel Katz alimwandikia waziri wa ulinzi wa Marekani barua kwamba Lazima mwaka huu waweze kufanya shambulizi la kutisha ndani ya Iran, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye silaha za kinyuklia. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.